Mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa kuchagua Rich Sport ilikuwa kwanza kupata habari zetu za michezo. Cha msingi na cha kukusii, basi jitahidi kubonyeza alama nyekundu kwa maana maanisha subscribe, na ukishabonyeza basi jitahidi kubonyeza hiyo kengele. Hapo umeshakwisha kujiunga na familia bora ya wana wa spoti, kwa maana michezo ni sehemu pekee tu ya kujipatia habari zenye ukweli na uhakika wenye 100%, sehemu moja tu hapa Tanzania, kwa maana naizungumzia Rich Sport. Na cha kukusii zaidi tu basi mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie tupo on air this time around kwa ajili ya kukupa habari zote zenye ukweli na uhakika wenye asilimia kama zote. Sasa leo kama kawaida tumeshakwisha kukupa story ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kuhusu swala zima la goli la Mayele, ambapo goli hilo limezua gumzo na kupelekea kijana ama shabiki wa Yanga kufariki dunia siku ya leo. Na leo leo amesafirishwa kupelekwa kwao Manyara kwa ajili ya kuzikwa. Natumai mtakuwa mmejionea na huzuni imekuwa kubwa, basi jitahidi tu kupita pale ili uone the way story ilivyo kiundani zaidi. Kama hujacheki hiyo story, basi hakikisha kwamba umemshtua jirani yako, babu, mpenzi ama mchepuko ili wakajionee hiyo story. Sasa story ya leo kama kawaida tuko na msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa, namzungumzia Bugatti, jina kamili la wazazi wake aliopewa, kwa maana mzazi wake namzungumzia Sunday Manara aka Computer, lakini pia mwanae ajiita Haji Sunday Manara ama Bugatti. Bugatti amezidi sana kuwakera klabu ya Simba, ambapo klabu hiyo inaongozwa na msemaji wao hapa namzungumzia Ahmedally, lakini pia kwa jina sasa hivi anapenda kumuita Mlete Mzungu, ndio jina lake la mitandao ya kijamii, kwa sababu amezidi sana kutrendi kupitia katika swala zima la utangazaji wake wa wachezaji ile siku ile ya Simba Day, ambapo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, Yanga wameshakwisha kucheza mchezo wao, kwa maana mchezo wa Yanga dhidi ya ndugu zao Polisi Tanzania, lakini pia Yanga wakatoka na magoli mawili. Lakini siku ya leo wamecheza watani wa jadi kwa maana Simba, lakini pia ndugu zao pembeni Geita wameshakwisha kuwapiga magoli matatu, huku Geita wametoka na goli lao zilo kabisa. Lakini pia goli la kwanza upande wa Simba ni ndugu Okla, ambao limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu wamepigwa kichapo kitakatifu. Lakini leo kama kawaida tuko na msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara, na kutakumbuka kabisa ameshakwisha kupewa kifungo cha miaka 2 huku faini ya shilingi milioni 20, lakini tetesi zinasema kwamba yeye ameshakwisha kulipiwa na GSM ambaye ni bosi wake. Sasa tuachane na hayo, twende katika story trending. Nadhani nakumbuka issue kubwa ya usajili wa Aziz Ki, kwa maana Azizi underscore Stefan namba 10 kutokea katika klabu nzima ya Yanga, lakini pia kipindi hicho alikuwa ni Burkina Faso, alikuwa ndo mchezaji wa kule, ambapo ndo nchi ambayo anatokea, ambapo tetesi zinasemekana wazi kwamba kipindi katika usajili wake umekuwa umezua gumzo na trending zilikuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. Wengine wakasema kwamba anaweza kasajiliwa Simba, wengine wakasema kwamba anaweza kasajiliwa Geita, wengine wakasema asajiliwa Singida, lakini pia wengine wakasema anasajiliwa Yanga. Lakini pia wengi walijaribu kumtusi sana Engineer Hersi ambaye ni rais wa timu nzima ya Yanga, ambaye rais mwenye akili nyingi, kwamba anaenda kupiga tantalila tu za kule maeneo ya Burkina Faso na kutaka kupiga nao picha ili kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo kupitia katika ukurasa sahihi wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, amejaribu kuliwakilisha ile hapa na kufafanua ufafanuzi wenye ukweli wenye asilimia zote, na sisi kama wana wa Rich Sport tunakupa habari zenye ukweli wenye asilimia zote. Kumbuka sasa hivi Haji Sunday Manara licha ya kufungiwa, kumbuka ameshapewa balozi wa Bayport, lakini pia huku slogan yao wanajiita ndio ndio, na mimi nilishakwisha kushuhudia ambapo siku ile alipigiwa na rais wa Tff na kupongezwa vikali zaidi. Sasa kupitia katika ukurasa sahihi wa msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameposti picha kama ndivyo ambavyo unaiona, lakini pia akasindikiza na maneno haya akasema, kuna moja aliandika akatagi Aziz Ki Stefan namba 10 Azizki hawezi kusajiliwa Yanga, na akasema Earth alienda kupiga picha tu kule Abidjan. Akaenda mbali zaidi na kudai yule katika zile picha sio mama yake Azizi. Kuna mwingine naye akadai Mayele Fiston anakwenda Kaizer Chiefs na akaongopa kuna timu ndio inamiliki Kongo na ishamuuza Sauzi, akazolea akakolezea kwa kutuambia kaongea na mmiliki wa hiyo klabu. Hivi huwa anajiuliza huwa wanajisikiaje kuongopa ongopa kila mara kuhusu Yanga? Sasa hivi wapoje? Wakiwaona uwanjani wakitumikia wananchi hawaoni aibu? Tuna kizazi cha hovyo sana nchi hii ambacho kinajichomeka katika uchambuzi, na unawezaje kusema kitu usichokijua? Ndiyo Azizi kawaumiza sana na akatoa bonge la asisti vesi Manyonyo kisha Mayele akaupeleka kule kuna koishi njiwa poli NB. Mabibi na mabwana, tofautisheni wachambuzi na wanaharakati. Wachambuzi huchambua football, ila wanaharakati wanachambua wanacholipwa na manyonyo. Sasa hilo neno manyonyo limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na manyonyo limekuwa likitafsiriwa kwamba ni timu nzima ya Simba, ambapo ndo timu yao wanapenda kujiita manyonyo, lakini pia ni msemaji wake hapa namzungumzia msemaji Ahmedally aka Mlete Mzungu. Sasa komenti za wadau zilikuwa kadha wa kadha ambazo zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia comment kabla sijakupa, kumbuka turudi nyuma kidogo, ile picha ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha rais wa timu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi, ambapo alienda kule maeneo ya Morocco akapiga picha na mama, lakini pia akapiga picha na Azizki. Ikasemekana story zisemekana kwamba huyo sio mama yake bali ni picha tu wamemweka, lakini pia kumbe mama yake mzazi Azizki ndio huyo, lakini kumbuka huyo ndio manager wa mchezaji Azizki. Sasa comment hizi hapa ambazo zime happen this time around, huyo anaitwa Lux underscore Dude akasema zilikuwa saga za usajili tu hizo, hamna mtu yoyote aliumia. Mwingine anaitwa Omari underscore business akasema Yanga tamu, akatumia moja kama ya moto. Mwingine anaitwa John underscore Oscar underscore Kasabila akasema wewe umesema Madam CEO ana mimba, akatumia moja kama ya kucheka. Hizo ni baadhi ya comment za wadau. Wengine wameonekana kufurahishwa na the way anachokifanya huyu Haji Sunday Manara kutokea timu nzima ya Yanga, yeye akiwa kama pale msemaji ambaye anahakikisha kwamba anaitetea timu ya mabingwa hapa Tanzania, ambapo inapambana sana kuhakikisha kwamba ubingwa wao ulikuwa ni mara 28, basi uzidi kudumu Tanzania kwa maana vizazi na vizazi. Na cha msingi na cha kukusii tu, mimi naitwa Richard Sanga, jitahidi sana kusubscribe kwa wingi kupitia katika YouTube channel yetu inaitwa Rich Sport. Hapo utakuwa umetisha zaidi, lakini pia usisahau kulike na kushare, utakuwa mjanja kila siku. Tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu. Bye bye, bye bye.